Sasa watu wanashangaa ati huyu ni mtoto huyu. Ndio maana yake nilikwambia sitaki aniite hata mama, hapana. There's no different. A girl or a boy. Yes, I'm a girl, I'm a boy. So niulize swali lingine. Nikawaambia uchungu wa mtoto ni mimi. Kwa nini nikampeleka kule? Niliitwa ule sijui ni mama mbaba. Hiyo kitu iliniuma. Afadhali mimi ni mama mbaba. Na sasa naweza salisha. Wako wako wapi? Kuna time una feel unataka kwenda kukojoa kama mwanaume. Kuna time unalingana unataka kukojoa kama mwanamke.
Jamii nyingi ulimwenguni zimesisitiza wazo kwamba mtu ni mwanamume au mwanamke, na tabia hii kawaida hutegemea sura za mwili. Wanaume hujulikana kila wakati kwa kuwa na misuli, ndevu na kifua pana, wakati wanawake wana miili membamba, matiti na mara nyingi huwa na mifupa mepesi. Walakini tabia hii inakosa ukweli muhimu wa kibiolojia, kwani sayansi inaonyesha kuwa kuna jinsia nyingine ya tatu ambayo sio ya kiume wala ya kike. Jinsia hii iliyopuuzwa sana na isiyoeleweka inajulikana kama huntha, ikiashiria uwepo wa maumbile ya kiume na ya kike katika mwili mmoja. Nimemtembelea Hannis Arunga ambaye ni huntha, na japo maumbile yake yanaonekana ya kiume kwani hana matiti kama wanawake wengine, alipata ujauzito akajifungua mwanawe ambaye sasa ana miaka 4. Hebu tazama.
Kwenye shule nilikuambia nilikuwa tu salama. Lakini usalama mwishowe nikifika kama nimesha ku ndio ilikuwa nikajua what is happening about me. Kitu yenye ilifanya ilikuwa the toilet. I cannot share the toilet, the men or women. That's why I've already learned from class 1 up to 7. Kwenda kufanya registration ndio sikutaka. Sasa nikiwa class 4 watoto walikuwa wananiangalia. Nika change shule class 5. Nika change shule nikaenda mpaka Masi huko Kakamega. Nikatoka huko ndio manake nikarudi mpaka huko. There.
Kuna wakati ushaijimess shule, now that unasema ulikuwa unaenda choo asubuhi, urudi tena ndo uende choo nyumbani. Ushaijimess shuleni kwa sababu umejizuilia kwenda choo?
Hiyo ndio kitu ilifanya niache shule.
What happened?
Cause umevaa short. Yaani umetoka kule kwa dress unaenda kwa yule kwingine. Umevaa short. Mtoto anapata umeshushuma unataka kukojoa. The time ile part ya oh, pole ya kujisaidia ningeita china mbaya. Imefail ukojolee pale. Anakupata umeshushuma. Utarudi kwa hii shule?
So ina maana kweli ilikuwa inatokea sehemu zote.
Yeah.
Leo imetokea
Hiyo inalingana na venye time imefika. Kama hujatungwa sindano kama mimi, hiyo inalingana. Kuna time una feel unataka kwenda kukojoa kama mwanaume. Kuna time unalingana unataka kukojoa kama mwanamke. Sasa niambie venye utataka kusimama hapa. Unataka kukojoa. Imekukaza, but that hormones inakuja. Hii mapua ndio iko na makamasi. Inafaa ifanye nini? Itoke. Niambie venye utatolea kwa wengine hii. Huyu si amekaa pale na hii ndio iko na makamasi. Si inafaa utolewe. Sasa hii ingine. Alafu huyu akuja apate unatolea hii na watu wamekaa. Ndio hiyo sasa.
ikafanya ukaacha masomo.
Kutoka pale ndio nikapata job kama nimeacha shule.
Ulipata job gani?
Nilipata job ya nyumba. Nikafanya kazi hapo, nikafanya kazi, nika make it, nikafanya everything. But at the moment sasa Tulifika mahali
Huo wakati ukipewa hiyo wakati ukipata hiyo kazi ya nyumba, alikuwa anajua wewe ni uko katika wewe ni
nilitoroka.
Ulikuwa umeeleza bosi wako?
Walijua, mwenye alikuwa amejua ni bibi mwenye nyumba. Akajua, wacha anifanyie kazi yangu ya nyumba, na mimi nikaenda tu nikafanya kazi almost 1 year. Nikafanya hiyo kazi nikamaliza. Sikumaliza kwa raha yangu. Nikatoka pale. I thought ndio nikapelekwa mpaka Garissa. Garissa ndio tulianza kubush na mwenzangu tu pole pole tu. Na ndio napata huyu mtoto. Yeah.
Sasa hebu nieleze safari yako ilikuwaje mwanzo ndio ukaamua sasa kuwa na mahusiano na mtu, na baadaye experience yako ilikuwaje ndio ulivyogundua kuwa uko na mimba, ulifeel aje
Venye nilikuwa na bush na huyu akaniambia hapana, kama unafanya kazi ya nyumba na wanakusumbua, wewe kuja tufanye nini? Tuishi. At the moment I get the ball. Na akaniambia tuende mpaka home. Nimekaa kwao,
ulivyopata mimba? Ulikuwa unatarajia kuwa utapata mimba na uliichukulia aje huo wakati?
hiyo wakati sikuwa najijua. Yaani najifahamu sasa kama nimepata hivi na mwingine ajui nimepata mimba na wana, yani walikuwa wanaongea tu. At the moment nikitembea wanashangaa, is it a boy? Is it a girl? Sasa ndio watu wanashangaa. Nilikaa kwa nyumba almost 2 years kama sitoki nje. Mungu akanisaidia nikatoka pale.
Tueleze experience ya kushika mimba ilikuwaje? Ulikuwa una feel aje? Ulikuwa unapenda kukula nini hasa?
Asim nilikuwa napenda tu yani tu kitu maembe na nguo yake. Nilikuwa naipenda ile, yani nguo nilikuwa nainuza.
Mambo ya mzee.
Yeah. Unainuza tu. Na nakaa tu kwa nyumba, lakini chakula ingine hapana kukula. Hata ukipika ile kitunguu, upike, ukarange, natoka nje. Mwenyewe anakuja anajipikia. Yeah.
Hebu tueleze hii siku ambayo sasa uko na mimba unatarajia kujifungua, ulikuwa una feel aje? Hebu tuanze kuanzia asubuhi vile ulivyoamka mpaka vile ulivyoenda kujifungua.
Venye nilikuwa hivyo mara ya mwisho kama niko kwa nyumba, alielewa akaenda kwenye hospitali. Na huyo mwenye alienda kwake alikuwa na akamwambia I need the private room, mwenyewe nitalipia. Na akalipa. Nikakuwa vizuri. Na wanaita kubuku. Yeah. Ndio akanisaidia nikapata mtoi. Kupata mtoi, mtoto alifikia kwa taa.
Fikia kwa tando maana yake ni
Uendangi na mtoto. Anafikishiwa tu kule.
kwa incubator.
Yeah. But wanapata we una matiti, una nini, you cannot do anything about it. So that mtoto akafika pale. Nikamwambia hii 8 months I cannot, siwezi kaa na mtoto. Mtoto alimaliza huko na analipa. Analipa, analipa, analipa. Sasa hiyo kulipa nikaisha hivyo. Akasema yeye chenye anataka ni mtoto. Alienda akachukua huyo na tukakaa na yeye. Nilitoka huko kozi ya mamake.
So wewe ukapata mtoto, inakuwaje sasa yeye hakubaki na mtoto, wewe ukakuja na mtoto?
Mara ya kwanza alienda venye tulikosana na mamake, alikunywa sumu. Akaenda hospitali. Nikamwambia maisha yako venye mamako analazimisha mtu kuvaa rinda, I cannot. Sijaivaa rinda, sijaifunga leso. Au comes I can just start like from now ati navaa rinda. Nikatoka huko bila yeye kujua venye alienda kazi, mimi nikufunga zangu na kukuja. Sikutaka. Na ndio nikatoka huko. Mimi kutoka huko, yeye kuingia, na ndio anakunywa sumu, na ndio akakuja kunichukua mpaka huko. Lakini anajua mtoto angalia kwa hii.
Na anasupport mtoto.
Sitaki amsupport. Ndio manake nilihamisha. Manake huyu mtoto ni manake nilikwambia nilienda kumchukua kule. Alikuwa anakuja anamlipa. Nikipea huyu anakuja anamchukua. Tulikuwa tunaindana na yeye hivyo hivyo kama angali mchanga.
Mpaka yenye amefika hapo. Yeah.
Baadaye sasa okay, tuelezee kwa nini haukai na mtoto na saizi mtoto wako how old na unamsupport kivipi haswa?
Mimi kumsupport venye namsupport, sina venye namsupport. Mtu mwenye anamsupport ni kazini yangu na ndiye anamsomesha. Kuzi sina, mi sina kazi, sina nini ya kusema ati nitamsomesha, na kitu yenye nafanya nimpeleke huko. Sasa watu wanashangaa ati huyu ni mtoto huyu. Ndio maana yake nilikwambia sitaki aniite hata mama, hapana. Lakini saa hii amekumbuka venye aliniona ameniita tu hiyo jina. Unaona? Ndio hiyo sasa.
So umesema maswala ya ulianza kuhangaika na hao ulivyokuwa shuleni class 7 ndio uliamua kutoka shuleni.
Yeah. Na ndio nikaenda kazi, kwenda kazi, na ndio tunapatana na huyo.
Na sasa kwa saizi bado wewe kwa saizi unajihusisha na wanaume ama wanawake?
Kwa
Marafiki zako, watu ambao unahusiana nao kila mara,
sasa mimi watu wenye nahusiana na wao au wenye wanakuja, it is any, sijui naweza sema nini.
ama unaenda unahusiana na wote?
That and it is impossible. Yes. Yeah.
Ushaibaguliwa?
Mimi ni Garissa. Ule daktari tu. Yeah.
Hebu tupatie experience.
Daktari aliniuliza tu mwanzo mwanzo, akani advise, akaniambia kati ndio unataka kwanza, ndio tutaandika aje hiyo kati. Hiyo ndio ilikuwa shida kitabu. Kitabu ilileta shida.
Kitabu gani?
Kitabu ya kliniki ilileta shida. Wataandika aje? Azini tu venye tu utakaa wafanye nini, utaandika aje kwa hiyo kitabu? It is impossible.
Nurse.
Akaniambia jivumilie, in case of anything, don't worry about anything.
So ulianza pia kumove na daktari mwenyewe mwenye alikuzalisha?
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Kuzi mtu anataka kitabu na lazima hiyo kitabu iweke namba. Michelle alikuwa sasa nilikuwa nashangaa, akaniambia anidunge sindano, anidunge sindano. Na tena yeye alikuwa chali. Yaani Michelle alikuwa chali. Nikamwambia kitambo huyu mtoto afike, wacha nidunge sindano, tubushi kwanza ndio tuendelee.
So alikudunga shindano, maanake nini? Shindano ya nini?
Nisiongezee mtoto.
So uliwahi tumia family planning?
Nilidungwa.
Ulidungwa ya miezi mingapi, miaka mingapi?
Hapana, huwa naenda kuchukua. Si ati sasa nifiche. I can just open my head because niko na hasira ingine yenye hata siwezi sema.
Nini ilifanyika tena ndio unakuwa na hasira?
Sasa huyu alienda huko akamuona, wakaanza tu kukabiliana ukomvi. Sasa huyu anawinda huyu, saidia huyu, huyu anawinda huyu, saidia huyu.
Sasa mmoja alikuwa chali yako, mwingine alikuwa girlfriend yako.
Wote walikuwa machali zangu.
Wote ni machali.
Ni majali dem tu. Ni majali dem tu. Acha nifiche sasa.
Machali dem.
Sasa daktari mwenye alinishughulikia alikuwa hivyo. Huyu mwenye ako na mimi. Sasa tafanya nini?
So wewe ndo ulikuwaga dem kwao ama wewe ndo ulikuwaga chali?
Mimi nilikuwa nawasalisha. Sasa huyu Mish alikuwa anataka tena nizae. Mtoto mwingine kuongezea pale. How come?
Sasa kwako wewe unafeel kwamba wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume ama wewe ni wote?
All of them.
Nieleze tu wewe mwenyewe unafeel aje wakati unaniambia wewe unafeel kuwa mwanamke na pia ni mwanamume at the same time.
Unajua chenye huyu aliniulia na sindano, aliniuza mimi nisikue, kale hiyo speech nini ikikuja, hormones ikikuja, nisikue chali, akanidunga ya demu. Sasa ndio shida. That's why. Yeah.
So we ni demu ama ni chali ama ni what? Sometimes you feel like you're a man. Sometimes unakuwa aroused kama mwanamume.
So that you can, sometimes you can just feel you want some, but huyo venye alikuja alinifilisha ya hiyo sindano, nikakuwa tu msichana. Yeah, I cannot sleep with the another one. Yeah, that's why. Yeah. Kisema I can just open my heart to tell to you that, yani the story. Ilikuwa hivyo.
So kwa sasa hivi bado unatumia mbinu zozote za kupanga uzazi?
Yeah, sindano.
Unatumia gani? Ya miezi mingapi? Ama ya miaka mingapi?
Sahii nimechukua ya tatu.
Miaka 3.
But at the moment niliambiwa, I'm still pushing with Mary. But Mary, in case to the end, nisipofika huko yeye mwenyewe anafika. Sasa ndio I'm confused.
So Mary ndo nani?
Si ndio huyo daktari, ndio yeye ndio alikuwa anasema nichukue nitumie sindano in case atakuja kunipea, sijui ni ball, mi sijui.
Girlfriend yako. Sasa Mary ndo mwanamume sasa anakaa kama boy girl.
Mary ni boy girl. Yeah, it is the owner. Yeah.
But sasa mkiwa naye anakuwa kama ndo mwanamume. Ama anakuwa ndo mwanamke.
Yeah. Sasa yeye sijui ni kama amenifanya aje. Mi ustay tu ye. Lakini kutoka nini nini, hata nitembee tembee niende huku niende huku, atakangi. In case hata nikitoka tu hapa almost one month, hata nikiwa wapi, anaingia. Anaingia. Sasa ndio ananipea stress. Ndio anafanya chuzi ilifanya nikunywe sijui hey. Madha alikuwa kwa Kitale. Karibu tu nikufe. Kwa sasa kuna mwenye alikuja hapa tena unda. Sasa mimi sikuwa namtafuta. Yeye mwenyewe akajikujisa tu hapa. Nikashangaa. Sasa kunitafuta yeye akaenda. Akaniambia nitakupigia simu. Nikamwambia sina simu, ukitaka kunitafuta utafute nani? Shoshangu. Akapigia huyu tena mara ya pili. Unajua shosho alitoka huko siku mbili tu amesharudi. Simu ndio hii wanakuhitaji. Nikaichukua. Tena shosho akamregesha tena mahali alitoka. Tena akarudi. Sasa hiyo kitu inanihusu, siwezi, sina raha. By the way, sina raha. Hiyo sindano yenye nilitungwa, si walisema wanaweza nidunga ingine inirudishe normal.
Time ilikuwa
Shuleni, ukienda shuleni kama wewe ni unda and then umeenda the mix school, let me talk to you, una amani because shuleni, ukienda shuleni from your home early in the morning, ukiamuka kwenda shule lazima uende toilet. Ukienda shule lunch mpaka ukuje shule nyumbani kwenu toilet. Unaweza enda kwa toilet ya wanawake wameona umevaa short? No. Unaweza enda kwa toilet ya wanaume umevaa rinda? No. It is impossible. Mimi nilikuwa napikana huko venye nilitusiwa Busia, nikashikwa. Mimi nilishikwa, niliwaambie maneno ni mangapi? Mawili. Mimi munifunge na mnifunge mkijua, mkinifunga na wanaume, nikipata anything mtajua. Na mnifunge, mkinifunga, mkinipata na mwanamke in case. Walistuka. Unajua mimi nililetewa mattress Niko na mapepa pale in my house. Naeleza mpaka nakuambia na kuonyesha karatasi. In case mtasema nikipata shida ni yenu. Nilitoka pale without anything. When you touch me, niliwaambia alikuwa ananitaka. Mimi namtaka. Mimi ni mwanaume wa kumtaka. Na nilimkuta nikamgonga. Nikafungwa. Hapo kutoka hiyo siku sijaifungwa. Yeah. Hata polisi akija kwangu namuuliza, unanipeleka polisi kali? Station gani? Mimi I need ndio manake nataka usaidizi kwa maunza. In case of anything, unashika mtu, just talk to them. Hujui ni mwanamke, hujui ni mwanaume, alafu unataka kumpeleka wapi? Mwanamke unamchukua, unampeleka, yani umemshika, unamrusha kwa wale wanaume. Wakimrape na apate mimba, utajua ni nani na watu wamechaa pale. Umechukua huyo umempeleka kwa wanawake, amrape, alafu ashike ball, utajua alikuwa nani. Watengee unza shule nini ofisi yao, venye shule venye sahii hospitali zinataka kujengiwa maunda. One day mimi nilienda hospitali, wadaktari walichoka na mimi na venye nilikuwa nimevaa. Wajua nakupeleka which bed?
Ulikuwa umevaaje?
Short. Short, kuangalia tu na kujitengeneza kwenye nywele tu, si kushuka, si kufanya nini, hivyo hivyo tu. Unajua karibu ni kufa. Sasa wanashangaa tumpeleke men or women. Sahii Unda akishikwa apelekwe kwa police station, ndio nawaambie waji open the heart. Unaambia mtu the reality, I'm this, I'm this. Cause utashikwa utapelekwa kwa wanaume, utafanyiwa madhambi. Utashikwa utapelekwa kwa wanawake, utafanya pale madhambi. Nani mbaya? Kama mimi sasa hii nikishikwa nipelekwe kwa wanaume ama kwa wanawake, watajua na nipelekwa wapi? Sinakaa tu pale na kuuliza, I need my room to stay lonely.
Unafikiria labda baada ya sensa, maana Kenya ilikuwa mojawapo ya in fact country ya kwanza kuhesabu huntha in 2019 census.
Yes.
Labda wewe ulishiriki katika hilo zoezi, ulijitambulisha kwamba wewe ni huntha
Yeah. Yeah. Even the paper, it's in my room.
walivyokuja?
In case kuna mwenye alishikwa akapelekwa, alikufia ng'ambo, I thought. Alishikwa akapelekwa ndani. Aliuliza the OP number, akasema nataka kujua the reality. Mimi msinipeleke huko, msinipeleke. Huyo akaenda hivyo. In this Kakamega County, I cannot say that name. Alikufa. Alifanyiwa madhambi. Wacha yeye akuje kama amelekea kwenye hospitali. Ukitoka, si unakujanga nyumbani umelekea, unakufia nyumbani. Wacha akuje nyumbani. Wakasema mama yake akatokelezea akasema, fulani kujeni muoshe huyu ndiye aende mochari. Walimfanyia madhambi hiyo, waliangalia kwa kuangalia the Hunza wako tu kama wale watu wenye wako tu normal, cause Mungu ndiye aliwaumba. There's no different. A girl or a boy. Yes, Amwagala mama boy. So niulize swali lingine. Mimi ni mtu kama huyu msichana ama huyu mvulana? Hey, basi mimi ni ule msichana mvulana. Akuja kuuliza swali lingine. Mimi ukiniambia hey, ama there is one day in Migori mtu aliita mwingine, ah, huyu anafaaje? That's a gay. Akanipigia simu akaniambia, nani oi, natusiwa oi, nikifaa hivi. Ako wapi? You are going, you are nini, step by step, you are going the slowly, yani kwa mastare zako. Mwingine anaita, hey, kana nyako is it your problem? Inakuhusu ni? Is it your mother? Is it your father? Unamuita hivi? Siwacha mwenye alimzaa anajua uchungu yake, uchungu wa mtoto kumjua ni mzazi. Unza ako kama wale watu wenye, si wale watu, kama ule mtu mwenye ako na ni ule ule tu. Eh?
Wewe ushaipata tatizo katika maisha yako? Labda ngoja nikuulize, ushaipata tatizo la kuintroduce mtoto wako kwa watu?
Tatizo yangu mi ya nishapeana. Nikawaambia uchungu wa mtoto ni mimi. Kwa nini nikampeleka kule? Niliitwa ule sijui ni mama mbaba. Hiyo kitu iliniuma. Iliniuma. Nikamwambia yes, mwenye ananitusi hajatoa kitu yake kwenye macho. Ana mtoto na ananiita huyo mama mbaba. Nilimwambia wewe unajua wewe ni tasa. Afadhali mimi ni mama mbaba. Na sasa naweza salisha. Wako ako wapi? Tatizo lenye nilipata nilimtengeneza. Nilimtengeneza.
Aje.
Mpaka akaenda hosi. Tena watu wangu wakakaramia kufanya nini? Kulipa. Mimi ni mama mbaba. Tulilala na wewe. Tulibushi na yeye. Ndio tatizo nataka kusema, kama mtu ni unda na unajua unafaa skirt ama hutaki skirt, unataka short, open your heart to another one like us. Kuna usaidizi mbele,
Wanasema watu hunta hapa nchini ni watu 1500 peke yao tu. Unafikiria
ni wengi kupita pale, lakini mtu kujitokeza, I'm the one. Mimi nilitafutwa sana almost the month, lakini nilimwambia, nani alikuambia hiyo? Wewe ndio ulikuwa wewe ndio ulinizaa. It is almost see how at 100 1000 and
1500?
no impossible. Ni wengi
Labda katika mikutano zenu huwa mnakutana Kakamega ni kama wangapi na Vihiga ni wangapi?
almost mingi. Hata nikipikia mkubwa wangu atakwambia si hao, ni wengi sana, ni wengi sana, yeah, ni wengi, ni wengi. Hata mkubwa nikimpea simu tu atakwambia no, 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 no. It's almost more than there.
Do you regret wazazi kutokufanyia operation early kwa sababu wengine wanasema kwamba wana operate watoto wakiwa wadogo?
Pole kwa yote. Mtoto ukimzaa usimfanyie operation. Unaweza fanyia mtoto operation, kumbe unamfanyia the part ile ile yenye itamfaa akuwe msichana, na unakata ule usichana. Unataka huyu mtoto wangu akuwe mwanaume na unamkata hiyo, au kama si utakuwa umeshamharibu. That's not good.
Sasa kwa wewe, kulingana na vile umenieleza, ni kama unaishi maisha ya kike ya kiume, unatarajia labda pengine in future utaolewa, utaoa?
Amie, hakuna mahali naenda. Mwenye ananitaka tuna bush, narudi kwetu.
Kuna siku niko tu kwetu.
Kwani
Hakuna mwenye ananihitaji tu, ni hapa hapa tu.
ni sawa hata kama ni hapa hapa, lakini kuoa, si unaweza oa ukae hapa nyumbani?
Yeah. Naweza oa, naweza oleka. Yeah. It's simple. Si ni hapa ni kwetu. I can just do anything I need it because there's no anybody can just control myself or my life. Nimekaa mgumu.
So kwa wewe kulingana na vile unavyonieleza ni kama hakuna dalili za kuoa wala kuolewa. Wewe mwenyewe kupush tu na watu basi.
Yeah.